ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون إخوة. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia undugu wa kiimani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma anasema innama, hakika, almu'minuna, Waislamu hawana sifa nyingine ambayo wanastahiki kusifika kwa sifa hiyo isipokuwa sifa ya ikhwa, sifa ya undugu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuelekeza kwamba sifa kuu ambayo inatukusanya sisi kama Waislamu ni sifa ya undugu baina yetu sisi kama waumini. Na maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaashiria kwamba huwezi kuwa wewe ni mu'min na imani yako ikawa imekamilika kama hutoamini kwamba Waislamu wote ni ndugu zako katika imani, wana daraja ya undugu katika imani. Ukiwa huamini hivyo, ina maana utakuwa umekengeuka moja katika nguzo za kijamii ambazo zimefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, undugu wa iman ni mmoja miongoni mwa nguzo muhimu sana katika nguzo za kijamii katika Uislamu, na imehimizwa na imesisitizwa katika aya na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana. Lakini ibada hii ambayo ni ibada nzito, kwa sababu shaitani naye ameipa kipaumbele ya kuhakikisha kwamba undugu huu baina ya Waislamu hautokei. Kwa hiyo ni ibada nzito, kwa maana ni ibada ambayo inahitaji kabisa Muislamu kujipinda ili aweze kuitekeleza katika maisha yake ya kila siku. Shaitani amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawavuruga wanadamu, na yeye ana aya yake ambayo inasema innamal mu'minuna a'daa, hakika hawakuwa Waislamu isipokuwa wawe ni maadui. Kwa hiyo shetani anahangaika upande wa kuwafanya Waislamu kuwa ni maadui wenye kukosana wao kwa wao, wakati huku Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kwamba sisi tuwe ni ndugu. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tutaangalia tupo katika upande gani katika makundi haya mawili. Ndugu zangu Waislamu, msingi wa kwanza kabisa wa undugu wetu wa Kiislamu upo katika nyoyo zetu. Ukitaka kujua undugu wako wa Kiislamu ukoje kama ibada muhimu, ukitaka kuelewa kwamba upo katika kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametusifia sisi Waislamu kama ni ndugu, au kundi la shetani ambalo ametusifia Waislamu kama maadui, ukitaka kuelewa, sehemu ya mwanzo ya kujipima ni katika moyo wako. Hii ni sehemu ya mwanzo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama hakitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha, isipokuwa yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, akaja na moyo uliosalimika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usafi wa moyo kwa Waislamu wenzako, moyo wako ukawa msafi kwao, Hii ndio daraja ya kwanza inayotengeneza undugu wa Kiislamu. Kila mmoja miongoni mwetu apekue ndani ya benki yake ya moyo, ajaribu kuupima moyo wake na aangalie maradhi yaliyomo ndani ya moyo wake dhidi ya ndugu zake Waislamu, na ambayo inamzuia kufikia katika daraja hii na ibada hii ya kuwa hawa ni ndugu zake katika imani. Hakuna kitakachokusaidia ndugu yangu Muislamu siku ya Kiyama zaidi ya kuja na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa msafi dhidi ya ndugu zako. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhu, anasema aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nasi afdal, katika watu ni mtu gani aliyokuwa bora? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu mahmumil qalb saduqul lisan, kila yule ambaye moyo wake ni mahmum na ulimi wake unasema kweli, huyu ndio anayependwa zaidi na ni mbora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu saduqul lisani na'rifu, wakasema huyu anayesema ukweli tunamjua. Fama mahmumul qalb, lakini huyu ambaye moyo wake ni mahmum ni mtu wa aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa attaqi, ni yule mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Annaqi, ambaye moyo wake ni msafi, hauna uchafu dhidi ya ndugu zake Waislamu. La ithma fihi wala baghyun, ndani ya moyo wake hakuna madhambi wala dhulma dhidi ya wenzake, wala ghillun, wala hana mafundo dhidi ya Waislamu wenzake, wala hasad, wala hana husda dhidi ya Waislamu wenzake. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliulizwa, inatafsiri aya tuliyoizungumza kwamba hakika mtu hatafanikiwa mtu siku ya Kiyama isipokuwa atakayekwenda na moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule moyo usiokuwa na dhulma, usiokuwa na hasad, usiokuwa na chuki, usiokuwa na vifundo dhidi ya Waislamu wenzako. Huu ndio moyo uliosalimika ambao mtu akienda naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utamsaidia. Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu leo zimekuwa ni benki za chuki, mafundo, husda, dhana mbaya, shaka, dharau, kibri dhidi ya ndugu zetu Waislamu. Kila mtu ajichunguze kama hizi sifa zipo ndani ya moyo wako. Kama sifa hizi zipo, basi elewa kwamba una tatizo kubwa sana na utakuwa na mtihani mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ndani ya moyo wako kumejikusanya maradhi haya na wewe unafahamu dhidi ya ndugu zako Waislamu, basi kusema kweli huu ni mtihani mzito. Mioyo ya aina hii, ndugu zangu Waislamu, haitakuwa na manfaa yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda na swala zako na ibada zako na zaka zako na haji zako, lakini wallahi kama moyo wako hauko salama kwa ndugu zako Waislamu, hizi ibada zako hazitakusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika na hizi sifa ambazo tumezizungumzia. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii rangi zenu, haangalii uzuri wenu, haangalii appearance, muonekano wenu, wala amwalikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii utajiri ulionao ni kiasi gani. Hivyo ni vitu kwa Mwenyezi Mungu havina maana yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Walakin innama yanzur ila qulubikum, hakika Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu. Haya mambo mengine yote hayana umuhimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chenye umuhimu ni moyo wako ukoje, na baada ya hapo ila amalikum, sasa ataangalia matendo yenu. Kwa hiyo moyo kwanza unaangaliwa usalama wake, usafi wake ukoje dhidi ya ndugu zako Waislamu, kisha ndo vinaangaliwa vitu vingine. Kwa hiyo madhahir yetu, sura zetu, rangi zetu, utaifa wetu, vyeo vyetu, umashuhuri wetu havina nafasi yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chenye nafasi ni moyo wako.
ukoje, na Mwenyezi Mungu anauangalia moyo huo. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mmoja fakiri kabisa, na hata katika vitabu vya sira hakutajwa hata jina lake, hawamjui. Na kama hujulikani katika mji wa Madina ambao mujtamaa wa Waislamu haukuwa mkubwa sana, ina maana ni mtu ambaye hufahamiki, yani hujulikani kabisa. Huyu sahaba alibashiriwa katika hadithi Anas ibn Malik na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi mara tatu. Siku moja Mtume amekaa na masahaba zake, akasema yatikumul an rajulun min ahli aljanna, sasa hivi anawajieni, jitayarisheni kumpokea, yani anawajieni sasa hivi mtu wa peponi. Watu wakiangalia masahaba wakubwa wote wako msikitini, mtu gani huyo peponi? Mara anaingia mtu ameshika viatu vyake katika mkono wa kushoto, ametoka kutawadha, ndevu zake zinatokwa na maji, ameingia amekaa pembeni, ameanza kuswali sunna, watu wote wakamwangalia. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale, anawatokezeeni sasa hivi mtu wa peponi. Akatokea mtu yule yule katika haia ile ile. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale yale, na yule bwana akatokea pale pale kama alivyokuwa. Subhanallah, Ibn Umar akasema huyu mtu ana nini? Amebashiriwa mara tatu pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya masahaba wengine. Akamfuata mpaka nyumbani kwake, akajifanya ni mgeni ili aweze kuangalia amala anazozifanya. Yule bwana akamkaribisha nyumbani, akampa chumba cha kufikia, hamfahamu. Ibn Umar kakaa, lengo lake anataka kuchunguza ibada zake za usiku. Bwana akishaswali Isha, akishaswali sunna, akipiga witri yake, usingizi anaamshwa na adhana alfajiri. Hamna swala anazofanya, asomi Qur'ani sana, kawaida kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, akasema ibada yenyewe ndio hii. Amebashiriwa pepo mara tatu. Akamwaga, akasema bwana mimi naondoka, naona mambo yangu yamekaa vizuri. Basi khairi. Lakini akamwambia, lakini tafadhali naomba nikuulize bwana, zaidi ya hizi ibada unazofanya hizi, kuna ibada nyingine yote unaifanya? Akamwambia hapana, kama ulivyoniona ndio ibada ninazozifanya, isipokuwa na kitu kimoja, mimi kabla sijalala narudisha nyuma maisha yangu yote ya siku nzima. Kama kuna mtu alinikosea, mimi namsamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna mtu nadhani nimemkosea, naweka nia kwamba nikiamka asubuhi na kwenda kumuomba radhi. Hiyo ndio naifanya. Zaidi ya hayo uliona ni hiyo. Ibn Umar akasema hiyo ndio uliobashiriwa pepo. Yule bwana akashtuka, nimebashiriwa pepo na nani? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubashiria pepo mara tatu katika siku tatu mfululizo. Ni inatokana na ibada hiyo unayoifanya. Nayo ni ipi? Ya kuwa na moyo msafi dhidi ya ndugu zake Waislamu. Ndugu zangu, kuwa na moyo msafi sio ibada nyepesi. Ni ibada inahitaji moyo mpana, inahitaji kusamehe dhidi ya dhulma, inahitaji kusamehe dhidi ya maudhi, inahitaji kusamehe mambo mengi. Sio ibada nyepesi. Kuna watu amedhulumiwa na ndugu zake, amedhulumiwa na ndugu zake Waislamu, amechafuliwa jina lake, kuna mwingine mpaka amefungwa jela, kuna mwingine inawezekana amefilisika, halafu akae amsamehe yule aliyosababisha yale. Sio jambo jepesi, ni jambo zito, linahitaji jihadi ya nafsi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza kwamba ni lazima tujilazimishe kusafisha nyoyo zetu dhidi ya ndugu zetu ambao wametukosea kwa kuwasamehe. Ni ibada iliyokuwa zito. Sahaba mmoja anaitwa Ulba ibn Zaid al-Ansari, katika moja ya vita vinaitwa vita al-Usra, vita vizito, kwa sababu ni vita ambavyo Waislamu walikuwa wanasafiri kwenda mbali na linahitajika jeshi kubwa na inahitajika maandalizi makubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya kampeni kubwa ya kuandaa jeshi, kwa maana kila Muislamu achangie katika lile jeshi la Kiislamu. Walichangia kina Uthman ngamia zaidi ya 100, wengine wakachangia vyakula. Alimu masahaba walikuwa wanashindana katika kutoa. Huyu sahaba Ulba akarudi nyumbani kwake usiku, akajiangalia hali yake, anachokimiliki ni ile shuka anayejifunika na mto wake, basi hana kitu kingine. Akalia sana, akasema mimi nashindwa kuchangia na kutoa sadaka yangu kwa jeshi letu la Kiislamu, sina uwezo.
Lakini usiku ule ule akamlilia Mwenyezi Mungu na akamwambia, ya Allah, mimi natoa sadaka heshima yangu. Kila Muislamu aliyenitukana, aliyenikashfu, aliyenidhania vibaya, aliyenidhulumu, aliyeniharibia jina langu, aliyenifanyia makosa bila kujua, mimi natoa sadaka heshima yangu, namsamehe kwa ajili yako. Ni siri yake baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya pili anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, aina almutasaddiqu bi'ardihi albariha, jamani, ni nani aliyotoa sadaka heshima yake jana? Watu wote wakakaa kimya. Kutoa sadaka heshima, hawajawahi kusikia sadaka ya aina hiyo. Sasa Ulba anajihisi ni yeye kwa sababu ndio aliotoa sadaka hiyo. Ikaulizwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akanyanyuka akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa, yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetoa sadaka heshima yangu kwa Waislamu wote walionikosea jana usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha qad qabila sadaqatuk, hakika Mwenyezi Mungu ameipokea sadaka uliyoitoa. Subhanallah. Yani Mtume hakumwambia Uthman, Abdurrahman ibn Auf waliotoa mamilioni kwamba sadaka zenu zimekubaliwa. Amemwambia mtu aliotoa sadaka heshima tu, si kwa sababu heshima ni kitu kidogo, ni kitu kizito, kwa sababu ni usafi wa moyo. Huyu bwana amewasamehe mamilioni ya thawabu ndugu zake Waislamu waliomkosea, ambao alikuwa achukue thawabu zao, lakini akasema hapana, sizihitaji, wabaki nazo, nimewasamehe, na ikakubaliwa. Hii dalili ya nini? Kuonyesha umuhimu wa kuwa na moyo msafi dhidi ya ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu, msingi wa pili wa undugu wa Kiislamu upo katika kauli, upo katika ulimi. Katika mambo yanayoharibu undugu wetu ni ndimi zetu, midomo yetu na kauli zetu. Matatizo mengi yaliyopo katika jamii ya kifamilia, ya wanaofanya kazi pamoja, ya mume na mke, baba na mtoto, yanatokana na kauli. Inaharibu ule undugu wa Kiislamu kama tutakuwa hatuwezi kulinda ndimi zetu katika mazungumzo, tukaelewa kwamba unachokizungumza usikifanye kikawa ni sababu ya kuvunja uhusiano na undugu wa kiimani. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo ni hatari zaidi katika undugu wa kiimani ni ndimi zetu na kauli zetu. Na ndio maana mshairi akasema, innal kalama la fil fuadi, hakika maneno kweli yapo katika moyo. Wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalilan, lakini ulimi umejaliwa kuwa ni translator wa yale yaliyomo katika moyo wa mtu. Ili uweze kuelewa kitu gani kipo katika moyo wa mtu, kinatokea katika ulimi. Kama kitakachotoka katika ulimi wako ni kitu kibaya, maana yake ndani ya moyo wako kuna mambo mabaya. Ulimi ndio unaotranslate kilichopo ndani ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu kuchunga ulimi wake, usije ukawa una translate tofauti na yale ambayo yapo katika moyo wake. Abdullah ibn Amru alopokea hadithi anasema, hadithi muhimu, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Wamesalimika kwa maana ulimi wake hauwazungumzi vibaya, hauwatukani, hauwakashfu, wamesalimika. Huyu ndio mu'min wa kweli. Na wachuoni wanasema wa khassa lisani likathrati akhtaihi wa adrarihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha hapa ulimi peke yake kutokana na makosa mengi na madhara makubwa yanayosababishwa na ulimi. Fa inna mu'dhamu shurur tasdur anhu, kwa sababu shari nyingi sana za ulimi zinatokana na kauli zetu na ndimi zetu. Na majeraha yanayosababishwa na ulimi, ndugu zangu Waislamu, yanaumiza na hayaponi haraka. Mshairi anasema jarahatu sinani, majeraha yanayosababishwa na mkuki, lahaltiamu, yanapona haraka. Wala yaltamu ma jaraha lisanu, lakini kile kilichojeruhiwa na ulimi hakikauki haraka kile kidonda, na hakiponi haraka. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu tunapozungumza na ndugu zetu Waislamu, isiwe ni silaha ya kuvunja undugu na kuharibu mahusiano yalikuwa baina yetu.
Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nieleze amali nitakayoifanya itakuwa ni sababu ya kuniingiza peponi, wayubaiduni anin nar, na itaniweka mbali na moto wa Jahannam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini jambo hili ni jepesi kama Mwenyezi Mungu atalifanya kuwa jepesi kwako. Waqal kufu alaika hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia zuia kiungo chako hichi, na Mtume akaonyesha katika ulimi wake mtukufu kwamba zuia katika kiungo chako hichi. Faqultu, Muadh anasema nikamwambia, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna la muakhadhuna bima natakallam bih, hivi sisi tunachukuliwa na tunaandikiwa madhambi kwa kuzungumza, kwa maneno tunayozungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Wa hal yukabu nnasi fi nar ala wujuhihim, watu wanatupwa motoni kwa sura zao, wa ala manakhirihim, na pua zao zinatangulizwa, illa hasaid alsinatahum, isipokuwa ni kwa sababu ya mavuno yaliyovunwa na ndimi zao, kwamba watu wengi wataingizwa katika moto wa Jahannam sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mavuno ya mazungumzo wanayoyazungumza. Kwa hii, ndugu zangu Waislamu, ni ishara ya kuonyesha kwamba Muislamu anatakiwa awe makini sana katika kile ambacho anazungumza dhidi ya Waislamu wenzake, isije ikawa ni sababu ya maangamivu yake. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rajula la yatakallama bilkalima, mtu anaweza akazungumza neno sawa, la yara biha ba'san, haoni katika neno lile tatizo lolote, anaona ni jokes, anaona ni utani, anaona jambo la kawaida, jambo anazungumza kwa utani yani. Yahwi biha fi jahannam 70 kharifan, neno lile likamtumbukiza katika moto wa Jahannam umbali wa miaka 70, kwa neno ambalo yeye aliliona ni dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni neno zito. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu Muislamu, kabla hujazungumza fikiria unakizungumza nini na kina manufaa gani. Kuwaudhi Waislamu wenzako kwa ulimi ni katika madhambi makubwa, minal kabair, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemea tabia hii kwa baadhi ya Waislamu kwa ukali kabisa. Hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema, nadhara Ibn Umar yawman ila al-Kaaba, siku moja Ibn Umar, mtoto wa Umar, wakati anafanya tawaf katika umra, akaangalia al-Kaaba, kisha akasema, ma a'dhamuka, ni utukufu ulioje wa kwako wewe al-Kaaba. Ma a'dhamu hurmatuka, ni utakatifu ukoje ulionao wewe al-Kaaba. Walakin almu'min a'dhamu hurmata 'inda Allahi mink, lakini heshima ya Muislamu ina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe al-Kaaba. Wakati anazungumza haya maneno, wenzake wakamshangaa kwa yale maneno anayoyazungumza. Akasema, nimesema maneno haya kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbar na akawaita Waislamu kwa sauti ya juu, faqala ya ma'shara man aslama bilisani, enyi ambao mmesilimu kwa ndimi zenu, walam yaqdi al-imana ila qalbi, na imani hazijaingia katika nyoyo zenu, la tu'dhul muslimina, msiwaudhi Waislamu kwa ndimi zenu, wala tuayiruhum, wala msiwaibishe, wala tattabi'u auratihim, wala msifuate aibu zao, fa innahu man tatabba'a aurata akhihi, kwa sababu yule atakayefuata aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu aurata, Mwenyezi Mungu atahakikisha anafuatilia na kumfedhehesha katika aibu zake. Waman tatabba'a Allahu aurata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu zake, yufadhihuhu, atamfedhehesha, walau fi jawfi rihli, hata akiwa katika kipando chake Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Kwa Ibn Umar akazungumzia, akawaelezea wenzake khutba kali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya watu kuwaudhi Waislamu wenzao kutumia maneno, kashfa, dhana mbaya, kuwaita majina yasiokuwa mazuri. Zote hizi ni mambo ambayo yanavunja ule undugu wa Kiislamu.
Na katika kulinda heshima ya Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora katika hilo. Kisa kimoja ni kisa cha sahaba Ukasha ibn Muhsin. Ukasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia ofa itakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika umma wangu watu 70,000 peponi bila hesabu, yani wataingia free bila kuchekiwa, yani bure. Ukasha akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna minhum, e Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe katika watu 70,000 hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta minhum ya Ukasha, wewe utakuwa pamoja na hawa watu 70,000 ewe Ukasha. Akasimama mtu mwingine nyuma ya msikiti kule, akamwambia, ya Rasulullah wa ana, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba na mimi uniombee niwe katika hawa watu 71,000 sasa hivi. Ameongezeka mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabaqaka Ukasha, amekuwahi ndugu yako Ukasha, kwa hiyo nafasi zimejaa. Mufasiruna wa hadithi wakaenda kuangalia, hivi kweli nafasi ya mtu mmoja inakosekana katika umma wa rahma wa kumuingiza pamoja na Ukasha? Kwa nini amekataliwa? Wakakuta yule mtu ni mnafiki, anafahamika ni mnafiki katika wanafiki wa mji wa Madina. Alikuwa anataka apate ofa ya kuingia peponi na unafiki wake, na Mtume anamjua. Ilikuwa inatosha Mtume kumwambia kaa chini we mnafiki, lakini kwa sababu ya kuchunga heshima ya Muislamu mwenzake pamoja na kuwa ni mnafiki, akamwambia kaa chini, umeshindwa na mwenzako amekutangulia Ukasha, kwa lugha ya kujenga, sio lugha ya kubomoa. Angemwambia kaa chini we mnafiki, wangemtenga watu pale msikitini, wangejua yule ni mnafiki, wasingeshirikiana naye, tayari safu ya Waislamu ingevunjika, pamoja na kuwa kuna wanafiki ndani yao. Hii ni mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo. Mfano wa pili ni mfano wa Ikrima, mtoto wa Abi Jahl. Abi Jahl akitajwa na mpaka sasa hivi akitajwa, Waislamu wanasema laanatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlani, adui wa Mwenyezi Mungu, Firaun wa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemfanyia mambo mabaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikafika katika mwisho kabisa katika fathi Makka, Ikrima mtoto wa Abi Jahl akasilimu, akaingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, yaatikum Ikrima ibn Abi Jahl, sasa hivi anawaijieni hapa msikitini Ikrima mtoto wa Abi Jahl, mu'minan muhajiran, hali ya kuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tasubbu abahu, kuanzia leo msimtukane baba yake. Yani akitajwa Abu Jahl msiseme la'natullah, nyamazeni kimya. Kwa nini? Fa inna subba almayyit yu'dhi alhayy, kwa sababu kumtukana aliyokufa kuna muudhi ndugu yetu Muislamu aliyokuwa yuko hai. Wala yablughu almayyit, na yale matusi hayamfikii maiti. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuia adui wa Uislamu asitukanwe kwa sababu tu mtoto wake asiathirike, kwamba baba yangu analaaniwa na Waislamu wenzangu. Atawaangaliaje Waislamu wenzake usoni wanaosema laanatullahi alayhi? Lazima moyo wake utamuuma. Kwa hiyo Mtume akazuia kwa ajili ya kujenga umoja, mshikamano, mapenzi baina ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana mambo haya mawili. Kwanza, nyoyo zetu ziwe safi kwa ndugu zetu Waislamu. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu, nyoyo iwe safi, isiwe na hikdi wala hasad wala. Pili, tuchunge sana ndimi zetu ambazo ni sababu kubwa ya kuharibu mahusiano baina ya Waislamu. Malumbano makubwa yanayoendelea baina ya Waislamu leo ni ndimi zetu, kukashfiana, kutoleana na maneno mabaya, kutukanana. Haya ndio yanavuruga safu za umma wa Kiislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.